You can have your seat in the presence of the Lord. Hallelujah. Yes. Geukia mwenzako mwambie habari yako. Yes. Good to see you. Yes. Also, I'm good. I'm Henry Murangiri. I'm a son of this commission. I'm not a father to anybody. I am not a husband to anybody. I am free man in a free country, but I'm not going to live this way. I am going to have a very colorful wedding here. Hallelujah. Yes. I am grateful because of God for standing here. It is not something I take for granted, because the way I came here is not the way I am. And I'm like this because of God. I have the joy of the Lord in my heart. And first and foremost, I just want to let you know that I love you so much, because you are the only brothers and sisters I have in Nairobi. No wonder I love you so much. Yes, you can be sure of that. You can take that to the nearest bank. Yeah, you are my brother and my sister in Nairobi. Yeah. Going to go directly to the Word of God for the topic I'm calling Following Ways of God Diligently. Following Ways of God Diligently. Hallelujah. We need to follow God as we follow this commission. This is a commission of God. We need to follow the ways of God diligently. Following the ways of God diligently. For you to be able to follow, you must submit. You must be able to submit for you to be able to follow diligently. You cannot follow someone whom you have not submitted to. For you to be able to follow, you must first of all submit. Submittance is what comes first. You need to submit to that person whom you want to follow, because you cannot follow to someone whom you doubt. Hallelujah. And now for you us to be able to follow in a good way, we have to submit. And also there are some things we need to look at as we are following the ways of God diligently. The first thing we need to look at is sacrifice. Hallelujah. Someone say sacrifice. Sacrifice. This is letting something go or die for another to be born. That is what we call sacrifice. You let something go or die for another one to be born. Let me tell you, these great things you see in the world, they are the things they came after something else had to die. For someone to come up with something good, he must allow something to die. Hallelujah. Even for us to be seated here joyfully, someone had to let something die so that God can use him to have this kind of a great commission. Hallelujah. Something had to die. There was a sacrifice because so that we could have this commission. Hallelujah. Even for you to get great things, you need to have a sacrifice. And also for you to follow God, it's a great thing. You need to have also sacrifice. Following God needs sacrifice. Hallelujah. Yeah. You must become, and let me tell you one thing. If you become very adamant with something that is useful, what comes next is that you lose it. You become very adamant with your job. Every time you are busy, people are having a service, you are busy. They are in a convention, you are busy. They are having prayer and fasting, you are busy. Let me tell you, when you become very adamant with something and it is useful, the next thing, you lose it. I'm not the one who is saying this, it's the word of God. Look at the word of God here, and the Lord is going to communicate to you. Yeah, look at Matthew 16:25. Matthew 16 and verse number 25. Matthew 16:25. Yeah, when you hold on to something very much, the next step, that thing disappears from you. Yeah, look at what the Bible is saying. For whosoever will save his life shall lose it. And whosoever will lose his life for my sake shall find it. Now, what does this word tell you? Your work is your life. You work so that you can earn a living, isn't it? You do what you do outside there economically so that you can earn a living. So that is your life. If you try to save it very much, the word of God is telling you, you will lose it. But now there is the greatest joy here. Those who will lose something for the word of God, they will get it back. That is the promise we are getting here. Because the Bible is saying, and whosoever will lose his life for my sake shall find it.
Yes, there are some things you lose because of you came to church. There's a deal you lost because you went to church. Even me, there is what I've lost to this because I'm in church. Some people are doing something somewhere where I could be involved, but I decided to let that go because of God. But losing that is not a problem. A problem is, will you get it back? Losing is not a problem. Even for you to be able to get a good harvest, you have to agree to lose some seeds. For you to be able to get a bumper harvest, if you become very adamant with your seeds, you will not get a good harvest. You will find, lastly, you come and eat that which you could plant. Ukikaa na mbegu sana, utaikula. Ni lazima ukubali uiache iende kwa mchanga, ubaki hivyo. Uende ukanunue chakula. Uende ukule chakula ambayo haukutaka kwa sababu ulipanda. Na ni kwa sababu ukikaa na hiyo ukiwa umeshapanda ile chakula ulikuwa nayo, utakuta umepata mingi. Haleluya. Hiyo ndio kitu ambacho inafanyika hapa. That is the spiritual chemistry that operates in the presence of God. You must allow something to die. Ukishikilia kitu sana, nakwambia utaipoteza. Na ukiipoteza kama hayuko kwa Mungu, hautaipata. Si mimi nasema, ni Matthew 16:25. Lakini ukipotezea kwa Mungu, itakuja na mazao. Ile mbegu ulipoteza kwa mchanga, ulipanda gunia moja, unakuta unavuna gunia 25, gunia 50, gunia 70, because ulipanda, uliwaachilia ipotee, ikaenda kwa mchanga. Ndio maana ukivuna, hautavuna vile ilikuwa. Hata mahindi moja hivi yenye ulipanda, ukiangalia wakati ina grow, haitoangi moja, inakuanga msogoro mzima. Lakini hukupanda hiyo msogoro, ulipanda moja. You must allow something to die, and you can be sure what dies for you to get another is just what is little. And what you get, you get more. Hallelujah. Give Jesus a clap. Yes, give Jesus a clap. You can appreciate Jesus. Yeah. Planting is a sacrifice. If you cannot sacrifice, you cannot get something good. Make sure you sacrifice for your God for you to be able to do something else. Number two, if you need to follow the ways of God diligently. Number two, you need to be prayerful. Someone say prayer. Being prayerful. Yeah. Let me tell you one thing. Your adversary, the devil, is always looking for ways to bring you down. Acha nikwambie kitu moja. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni kama koti. Shetani ni prosecutor. Yesu ni wakili. Mungu ndiye judge. Prosecutor shetani anakaa kila wakati akikutafutia makosa. Angalia ule anasemanga ati nakupenda sana, ona vile anafanya. Angalia huyu anasemanga ati yeye sasa ni minister pale, hebu muone saa hii ako kona gani. Huyo ni shetani. Shetani ni prosecutor. Unisamee kama unataka kuwa prosecutor. Sababu prosecutor anakuwa ndiye shetani. Yesu ni wakili. He is our lawyer. Jesus tells God, hapana, hata kama ameanguka atasimama tena. Usimuache, usimuache, ni mtoto wako, ataanguka tena. Nani alikuambia ati hakuna dhambi? Usikuwe unauziwa uoga huku nje. Kuna watu wanakuambia ati sasa uko na dhambi sana, haustahili hata baraka, haustahili nini. No, holiness is like a seed. It has been provided for by Jesus. We can take it. Don't be cheated. If you just approach your Father, you repent your sinful nature, and you just agree that you are a sinner and you need to be forgiven, the Lord is merciful. He forgives you. Hallelujah. So don't be distracted by anything, by false teachings. Watu wanakuonyesha kwamba ati wewe sasa ni mkosefu sana, wewe sasa hufai hii, wewe hufai ile, hata usiende kanisa, hata usifanye nini. Let me tell you, if there was no sin, we could not have Jesus. Kama hakukuwa na dhambi, nakwambia tungepata Yesu. Alikuja sababu ya wenye dhambi. Alikuja sababu kuna watu walifanya dhambi. Ndio maana aweze kutuokoa. Hallelujah. Yeah. Be prayerful. Being prayerful. Look at 1 Peter 5 and verse 8. 1 Peter 5 and verse 8. 1 Peter 5 and verse 8. Yeah. You need to be very sober and very vigilant.
Because our adversary, the devil, is also on lookout. The Bible says, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Can you have some time to pray? Kuwa na schedule yako kando, kukutana na Mungu wako, hata kama ni usiku. Fanya sacrifice yako usiku, kutana na Mungu wako, mwambie Bwana nilinde. Let me tell you one thing. If you want to succeed in the kingdom of God, acha nikuambie kitu moja. Kama unataka kusucceed, lazima ukuwe mtu wa maombi. Ukiwa umeokoka sana, ukiwa umeokoka, wewe ni mti ulio na matunda. Na acha nikuambie, kama hauombi, wewe ni kama shamba mzuri ambayo iko na mazao mingi, lakini hakuna fence. Kama hauombi, wewe ni shamba mzuri, iko na kila kitu, machungwa imejaa, pau pau nini, lakini hauna fence. Kila kitu kikipita inaonja. Umbwa akikuja anakula pau pau moja. Mwizi akikuja anachuna makandamia. Mwingine akikuja anachukua avocado. Mwingine akikuja anabeba hii. Mwingine akikuja anajipatia ile, sababu hakuna fence. Ndio umeokoka, sikatai, Yesu ni Bwana na atukuzwe sana, lakini hauombangi, hauna fence. You are not protected. Ndio unaweza kuwa na vitu mingi sana, biashara itakukubali kila kitu, sababu uko na favor ya Mungu, but you don't have the fence. Ndio unakuta mwizi anapitia hapo, anapora 10,000, huyo anapitia hapo, mwingine mtu wa mzigo anaenda anauza zingine akikuletea, mwingine conductor anapeana zingine zinaenda Kangundo, zingine zinaenda Dei. Sababu umebarikiwa sana, lakini you are not praying, you don't have the protection. It is your obligation to protect yourself. Usikubali ati ukuje, usikae hivi unasherekea tu, usijisahau. Be sober. Even when you be blessed very much, be very keen. Ukibarikiwa sana, sababu lazima utabarikiwa, kuwa keen. Wacha kurelax. Don't be in a comfort zone. This kingdom of God is not for people who are in comfort zone. Yeah. And also, there is something else I want you to understand here. There is something also I want you to learn here. Yeah. Apart from demons, devil has agents. And these agents can be also sent to you to bring you down. They are called sabotagers. These are the people who try to bring you down. They can be your colleagues. They can be your workmates. They can be people you see around. They can be agents of the devil. Unaweza kuwa utakutana na demon, utakutana na agent wa shetani. Yeah, kuna watu wengine ambao ni warogi naturally. Unajua watu wakisikia urogi wanafikiria ni ile urogi ati unaenda unawekewa kitu unaruka kanapelekwa sijui wapi. Kuna urogi aina mingi. Ndio, kuna urogi natural. Kama ingine kuna warogi wakali sana. Kwanza mahali nimetoka kuna mmoja hata saa hii yako. Alikasirika akakata sikio akatupa. Akiwa amejaribiwa na mwingine, wanajaribiana nani ako na urogi kali kuliko mwingine. Alikasirika akakata sikio akatupa, akasema huyu tutaonana yeye. Hata saa hii ana sikio moja. Ako hapo anakaa hapo na ako ngangari kabisa. Ako na hospitali kubwa. Na hakuna dawa, chemical, urogi tu. Wewe bana cheza. Urogi iko. Don't joke. Lakini kuna urogi ingine ya maneno. Kuna watu watafika mbinguni washangae, waambiwe kujeni hapa nyinyi warogi wote, mlikuwa mnaroga akina nani huko duniani? Fulani fulani, kwa nini uliamua ukuwe mrogi? Unashangaa, Mungu unanionea kwa nini? Sijawahi fanya hii, sijawahi kuwa mrogi. Maneno yako ulikuwa unaroga wengine kwa nini? Kuna hata mrogi natural. Kwa Biblia kulikuwa na mrogi, labda hujui. Kuna mrogi alikuwa anaitwa Simon. Simon mrogi akasumbua Philip sana huko Samaria. Na huyu ilikuwa ni drama. Ameroga watu, amewaingiza direction fulani. Na wakati Philip anahubiri, watu wamerogwa na huyu mrogi. Huyu mrogi alikuwa anaitwa Simon. Ukiita watu majina, chunga sana namuita Simon mgani. Unaweza kuwa umeita mtoto Simon mrogi na hujui. Acha nikuonyeshe Simon mrogi yako wapi. Yeah, Simon is there in the book of Acts 8 and verse 9. Acts 8 and verse 9.
Acts chapter 8 and verse 9. These are the people who sabotage the people of God. Look at the Bible. But there was a certain man called Simon, which before time in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria. Yeah. These are the people who bewitched the people of God. Yeah. We have different people. In this kingdom of God, you need to be very keen. Kuna watu ambao ni warogi, warogi wa kuroga na maneno, warogi wa kuingiza kwa doctrines zingine ambazo hazifai. This man called Simon was a witch in Samaria. When Philip was doing the work of God, this Simon disturbed him very much. Na ukiendelea kusoma soma hapo utaona ilifika mahali yeye mwenyewe akakubali Yesu ni Bwana. Akitumia urogi ile kitu anafanya, Philip anakuja anaharibu. Akagundua ya kwamba watu wamesikia neno la Mungu na wamekombolewa. Hata yeye akafika mahali akakubali Yesu ni Bwana. Leo Simon wako ambaye anakuroga atakubali Yesu ni Bwana katika jina la Yesu Kristo. Huyo Simon ataangana na wewe, lakini at the end of the day the message of the cross is going to emerge the winner in the mighty name of Jesus. You need to be very keen and be very sober. Usikuwe mrogi wa kuroga watu na maneno. Unasema ule hata faulu, ule angalia hata watoto wake watakuwa mwisho, ule angalia shule anakuanga hivi na hivi. Na sasa nikuulize, akienda kwa pasta wake waanze kuvunja madhabahu wakisema warogi tunawatumia moto, moto wa Roho Mtakatifu chome warogi. Unaweza kuta unachomwa hapo sababu ya maneno. Umeroga mtu na maneno. Kuna wengine hata ni wauaji. Unakuta, let me tell you, I imagine of that scenario whereby in the day of judgment utakuta kuna mtu anaitwa, kujeni nyinyi wauaji hapa, mliua watu huko duniani kwa nini? Ukuja ukute hapana, mimi sijawahi ua mtu nini nini. Then kuna watu unakuta watu wanaua wengine kwa njia mingi sana na mdomo tu. Unakuta mtu ako na mtoto ni msichana, lakini sababu alikosana na ule baba ya mtoto, aliambia mtoto baba yako alikufa. Mwingine nisikia aliambia mtoto wake baba yako alikanyangwa na lori. Na huyu mtu anaishi, he is someone living. Unaambia mtu baba yako alikanyangwa na lori, umeua ule mtu. Hiyo ni kuua. Wewe ni muuaji, you are a murderer. Wewe siku ya judgment utakaa kiti moja na Osama bin Laden. Nyinyi ni wauaji. There is no difference between Al-Qaeda and you or Taliban. Nyinyi wote ni wauaji. Ni kwa nini unadanganya mtu mwingine alikufa na anaishi? No, that's why you find kuna watoto utafuta baba zao, anamtafuta mpaka wanakuja kukutana, because at the end of the day blood is heavier than water. Wanakuja wanakutana. Utamwambia nini? What will you tell him or her? Alikuja kugundua huyu ndiye my dad na niliambiwa alikufa. Wengine anakuja ana succeed in one way or the other, they meet with the father. Utamwambia aje? You need to repent that as a sin and you'll be forgiven in case you have done something like that. Be true to your people, be true even to your kids. Usiwe watu ovyo ovyo. Kaa vile kunatakikana. So, kama hamsikizani, simwambie tusikizanangi na yeye, lakini anaishi hivyo tu. Si yeye watasikizana sababu ni mtoto. Kwani kuna shida gani? There is no problem. These things are there. Yeye watasikizana sababu ni mtoto. But you don't transfer the grudge from point A to point B, postponing the problem from point A to point B. You transfer the grudge from you to the kid. Then you just kill a person. That is very wrong. You need to repent and go back to the drawing board, and God is going to save you. Because Mungu ni Mungu wa rehema. Atakurehemu na atakutendea mambo makubwa kwa sababu ya kukubali. Yeah. Being prayerful. Uombe sana ndio usiingie katika majaribu. Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, ombeni sana ndio msiingie katika majaribu. Pray very much so that you won't fall into temptations. Hallelujah. Yes. Number 3, make the word of God practical. Make the word of God practical. Fanya neno la Mungu likuwe practical. Yeah. Look at Romans 2:13. Romans 2 and 13. Romans 2:13. The word of God is saying, "For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified." For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Yeah. Don't be an hearer of the word. Be a doer of the word of God. Be a doer of the word. Don't be only a hearer. Kama ni kufanya kazi, kama ni kutumia kuserve Mungu with your substances, serve God. Sababu unajua Mungu anasema nini kuhusu hiyo. Kama ni kukuja mapema kuomba, do that because you know what you are doing. Make the word of God practical. Usikuwe unasikia tu. Hii neno la Mungu sio theory, ni practical. Ndio maana Yesu mwenyewe aliacha throne akakuja in person. Yes, na akaguza wengine wakasikia wameguzwa na Yesu. He was so practical. Even you, take the word of God to another level. Make it practical. Kuna mahali kwingi kwa kuserve Mungu hapa kanisani. Si lazima uimbe, si lazima ufanye nini, si lazima uhubiri. Kuna mahali kwa kuserve Mungu. Unaweza kuja uangalie mahali kunahitajika kitu ya kufanya na ufanye hivyo. Hata unaweza enda ununue mop, zikuje za kuwa zinaosha hapa, umeserve Mungu. Unaweza enda utafute vitambaa za kuwipe viti ulete. Hiyo ni kuserve Mungu. Look for a space that you can serve your God. And by doing that, God will come and give you a reward. Hallelujah. Look at the word of God in the book of Hosea 8 verse 7. Uone kuna hatari sana ya kukosa kufanya kitu kwa sababu utakuwa ukipanda upepo. Nilisoma hapa nikajiita kwa mkutano na nikaenda mapema sana. Wakati nilisoma hapa nijiita kwa mkutano nikasema sirudi tena, na nikaenda kwa hiyo kwa mkutano mapema sana na nikadiscuss vitu na nikasema nitatumikia Mungu. Hii ndio neno nilisoma ikani challenge. Hosea 8:7. The word of God is saying, look, for they have sown the wind, and they shall reap the whirlwind. It had no stalk, the bird shall yield no meal. If so be it yield, the stranger shall swallow it up. Kuna wind na kuna whirlwind. Wind ni upepo, whirlwind ni tufani. Biblia inasema walipanda upepo, watavuna tufani. Hiyo ni ile upepo inabebanga vitu zote. Inapitia hapa inabeba mabati nini nini, inatupa mahali kwingine. Ukipanda upepo, uvuni upepo, unavuna hiyo. Hiyo ya kubeba kila kitu. Mungu akusaidie sana, hautavuna upepo katika jina la Yesu Kristo. Na ndio usivune upepo, usipande upepo, because kila mtu upanda alichovuna. Ukipanda upepo tutakufanya aje? Unajua utavuna tu kenye umepanda. Sasa ni jukumu lako, hata tukikuombea aje usipande upepo. Tukikuombea sana tufunge alafu upande upepo. Hakuna choice. Utavuna tu upepo. Utavuna tufani hata tukifunga. Si unajua umepanda. Na ukipanda kila kitu huko kinakuwa multiplied. Mungu akosangi, aendangi offside, anazalishanga kila kitu. Si unaona umepanda upepo? Hata kupea upepo, hata kupea whirlwind, tufani. Ukipanda mbegu moja atakupea zikiwa mingi. It is my sincere prayer that you won't plant wind. You will plant seeds that are germinating and giving yield to things that are helping people in the mighty name of God. Hallelujah. Yeah, that is what I had for you today, and I want you to meditate about it. Usipande upepo, ndio maana usikuje kuvuna upepo. Tukimalizia, angalia Deuteronomy 28 and 13, and we are going to pray. We are going to enter there in that mood of prayer, and we are going to do it as our Father will come to finish. Deuteronomy 28:13, the word of God says, Deuteronomy 28:13. We go there faster? Yeah, that is what we are going to wind up with. The Lord will make you head and not the tail, if you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day and carefully follow them. You will always be top, never at the bottom. Hiyo ndio sehemu yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ukisikiza neno la Mungu na kulifanyisha kazi, utakuwa juu peke yake, hautaenda chini. Utakuwa juu peke yake. Kwa masomo utakuwa juu peke yake. Katika familia utakuwa juu peke yake. Katika mambo yako yote utakuwa juu peke yake.
Simama kwa miguu yako na uanze kusema kitu kwa sababu ya maisha yako. Say something because of that word. I worship you, Jesus. Thank you because you have made me the head and not the tail. Thank you, my Father, because you have ministered unto me. Thank you, my Father, because you are a great God. You are so holy. You are so mighty. There is no one who is like you. I give you glory. I give you honor.